Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika makala yetu ya siku ya leo ambayo tutazungumzia mambo mbalimbali hasa inayohusu ujasiriamali. Na leo tunaenda kujifunza kwa vitendo na maneno pia namna ya kutengeneza jiki. Jiki inatengenezwa vipi, ina faida gani, lakini ni hasara gani ambazo pia inazo. Hayo yote utaweza kuyasikia katika kipindi chetu cha leo. Mimi ni Sfelusi Ngolo, baki nami mpaka mwisho. Mtazamaji, leo tumesafiri mpaka Buswelu, maeneo ya Zembwela, na hapa tutakuwa na Praxeda Mgabuso ambaye yeye ni mjasiriamali wa siku nyingi kidogo. Amekuwa akitengeneza vitu mbalimbali, na pia huyu ni mdau wetu ambaye akitoa masomo mbalimbali hasa yanayohusu ujasiriamali. Tumewahi kujifunza naye kuhusu sabuni za maji, multipurpose, sabuni ya kipande na vitu vingine vingi. Na hivyo leo anaenda kutupatia elimu juu ya utengenezaji wa jiki kwa vitendo.
Habari yako, jina langu naitwa Praxeda Mgabuso. Jina la biashara nafahamika kama Bonge Product. Wengi wanapenda kuniita Dada Bonge Soap. Kwa nini soap? Kwa sababu ni bidhaa ambayo niliitambulisha kabla na baadaye ikafuata bidhaa zingine. Mimi ni mzalishaji wa sabuni aina zote, batiki, mafuta, lakini nazalisha pia vitu mbalimbali. Lakini pia usisahau mimi ni mwalimu wa ujasiriamali ambaye inapatikana Mwanza, Buswelu, Tanzania. Napenda leo kutambulisha kipindi ambacho natamani tufanye pamoja, namna ya kutengeneza jiki. Jiki ambayo unaweza ukatengeneza ukiwa nyumbani kwako na ikakusaidia na ukaachana na zile gharama mbalimbali za kukimbia huku na kule ili uweze kutengeneza jiki. Kwa hiyo leo nitakufundisha namna gani utatengeneza jiki. Jiki ambayo tunaipata kwa gharama kubwa sana, lakini kwa gharama ndogo tu leo nitakuelekeza ni namna gani unaweza kutengeneza jiki pale nyumbani na ikaweza kuwasaidia katika vitu mbalimbali. Kwanza kwa ajili ya kusafisha, lakini pia kufulia nguo ambazo zina madoa, lakini pia inaweza kukata harufu mbaya chooni ambayo choo kama imekuwa mbaya sana, unaweza tumia ile jiki ikakusaidia kuondoa ile harufu kwa uharaka zaidi. Lakini pia ukaondosafisha mashuka yako vizuri ndani meupe yakapendeza, nguo yako yenye madoadoa ukaweza kuyaondoa na mambo yakaenda vizuri, ukaonekana msafi na mtanashati kwa kuwa nguo zako zinakuwa ni safi. Karibu sana, tujiunge pamoja kujifunza somo letu la leo.
Kwa ufupi sana, tufahamu namna Praxeda ama Bonge kama alivyojitambulisha alivyoanza ujasiriamali.
Mnamo mwaka 2017 nilianza ujasiriamali kwa kutengeneza sabuni kidogo kidogo. Hatimaye nikajikuta jamii inatambua mchango wangu kwa kuwashirikisha wanawake wenzangu ambao wao nao walitamani kuwa wajasiriamali. Nikajikuta napata wafuasi wengi ambao walitamani kujifunza ujasiriamali. Wanawake wengi wanakuwa wanatamani kufanya vitu kama hivi lakini wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo mimi kama mwanamke niliona kwamba nisikae nikabweteka, nianze ujasiriamali ambao mpaka sasa unaweza kujivunia kwamba ndio unaniweka mjini. Ujasiriamali huu kwa kutengeneza, kuuza, lakini pia kuwasaidia watu wengine waweze kutengeneza bidhaa nzuri na waingize sokoni. Kwa hiyo ujasiriamali ni kitu ambacho nilikipenda kabla na nilikitamani kwa sababu niliona kuna maisha baada ya kazi, naweza nikafanya kitu kingine na nikaendelea.
Tunafahamu kwamba wanawake wanapitia changamoto nyingi sana hasa katika shughuli zao mbalimbali. Vipi kwa Bonge katika ujasiriamali, nini hasa changamoto kubwa anayopitia?
Changamoto ya kwanza nayokutana nayo kama mwanamke ni jamii. Kuna watu wanakuwa wa appreciate vitu vya kwao, hasa jamii inayotuzunguka.
Mtu kukubali kwamba huyu ni mwanamke anafanya jambo, ni wachache sana wanaua wanakubali, lakini baadaye tumeona matunda ambayo wameanza sasa kutukubali sisi kama wanawake tuliopo ndani ya jamii zetu, tunaweza kufanya kazi na tukaweza tukazaa matunda kutokana na mitazamo tofauti tofauti ambayo tunayo ya kibinadamu, ya kijinsia, lakini pia ya Kiafrika. Tumekuwa tukiona mwanamke anaachwa katika ngazi mbali sana, kwamba mwanaume anakuwa top, mwanamke anafuata. Lakini kupitia ujasiriamali tumeona wanawake wengi wakifanya vizuri kuzidi wanaume katika kazi zao. Na ukiangalia ni kweli jamii yetu hii wanawake wengi wamesahaulika kwa kutokuwa wanafanya kazi. Kupitia kazi zao wameweza kutoka na kufanya vitu vikubwa kuwashinda hata wanaume. Kwa hiyo mimi ujasiriamali wangu kama mwanamke naona ni manufaa kwa sababu nimejikomboa mimi mwenyewe, lakini pia nimeweza kuwasaidia wanawake wengine, nimeweza kusaidia watu mbalimbali kupitia ujasiriamali. Wanasema kwamba ukiwa na roho ya kutu huwezi kufika mbali. Kwa kweli katika moyo kutoka ndani napenda kuwasaidia watu wengine.
Tunafahamu kwamba watu wengi wanafanya ujasiriamali kwa lengo la kupata fedha ama kwa hobi. Vipi kwa Bonge, anafanya kwa ajili ya kupata kipato ama ni hobi yake kufanya ujasiriamali?
Mimi naupenda kabisa ujasiriamali kwa sababu kwa namna moja au nyingine ujasiriamali huu ndio umefanya leo Dada Bonge anafahamika. Ujasiriamali huu unaufanya umenifanya mimi niweze kutengeneza maisha yangu, lakini huu ujasiriamali naufanya umeweza kunifanya niweze kuimprove maisha yangu. Pamoja na kuwa nina kazi nyingine, lakini ujasiriamali is the top. Napenda sana ujasiriamali.
Na sasa tuzungumzie jiki ambayo leo ndiyo tunayoijifunza sana, na tuweze kwa kufahamu umuhimu wa jiki.
Umuhimu wa kuwa na jiki ndani ya nyumba yako upo mkubwa sana. Kama mwanamke ambao unapenda kuwa safi na kuonekana mtanashati, lazima uwe na jiki ndani. Kwa nini uwe na jiki? Kwanza tuna watoto. Watoto wetu ni sio wasafi kwamba unaweza fua nguo zao leo, kesho zikaonekana hazifai tena. Lakini hata sisi wenyewe wanawake, nadhani asilimia kubwa wanawake tunatumia nguo nyeupe. Nguo nyeupe ambayo ikishikwa na doa ikachafuka, huwezi kuifua tu kawaida ukaitakatisha. Lazima uwe na jiki ambayo inaweza kukusaidia kidogo ukaweza kufua nguo yako vizuri. Lakini tunatumia vitu vingi, mfano kama choo zetu za ndani. Una choo pale nyumbani, unaweka dawa na dawa, unaona harufu inazidi, unaweza kutumia jiki hiyo kumwaga chooni na ikakusaidia. Sasa mfano labda unanunua, utanunua kopo ngapi? Ndio maana nikasema leo niwafundishe namna ya kutengeneza jiki pale nyumbani, watu waweze kuelewa na waweze kunufaika pia. Sio kila mtu ana hela ya kwenda kununua jiki, lakini kuna wengine wanaweza wakapata tu wakatengeneza na jiki ile ikamsaidia yeye kufanya biashara, lakini pia kumsaidia yeye katika matumizi yake binafsi.
Kuna aina ngapi za jiki?
Jiki ipo aina moja tu. Sema package ndio zinapishana. Unaweza kutengeneza katika ujazo wa lita 20, lita 10, lita 5, lakini yote haya tunatengeneza ili kila mtu aweze kununua kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo jiki ni moja, lakini package ni tofauti.
Tufahamu namna ya kutengeneza jiki kwa hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, na mara baada ya hapo tutaenda kuangalia kwa vitendo namna jiki inavyotengenezwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka jiki inapokuwa tayari kwa ajili ya matumizi ama kupelekwa sokoni.
Asante. Kwanza leo nitakufundisha theory, lakini kama atahitaji kuna vitabu ambavyo vina notes kamili ambazo anaweza akazitumia yeye mjasiriamali kutengeneza au kujifunza zaidi vitu vingine. Vinapatikana hapa Bonge Product, ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ukiwa nyumbani ukatamani kujifunza kitu kingine na kingine na kingine, ambavyo vinapatikana tu kwa bei ya shilingi 10,000. Lakini leo wakati nataka kuwafundisha jiki nilifikiria mbali, nikajua kwamba wanadamu sisi tunakuwaga tunasahau. Siwezi kuongea hapa nikamaliza kila kitu mtu akakielewa. Leo nitafundisha kutengeneza jiki lita 20. Lita 20 tu ambayo tutatengeneza jiki. Tutatumia matirio machache tu ili tutengeneze jiki yetu, ambayo tutakuwa na vifaa viwili tu, ambayo ni soda ash na klorini. Ni hivi ndio tutatumia leo kutengeneza jiki. Jiki ya nyumbani pale, utafua nguo, utatumia kwa matumizi yako yote. Utatumia vifaa viwili tu. Yaani sitaki kukuzungusha, tusizungushane.
Nunua klorini yako, iko katika mfumo wa chenga chenga. Ukitazama kama hivi unaweza kuiona iko katika mfumo wa chenga chenga. Lakini pia tuna soda ash. Soda ash hii tutatumia nusu ya soda ash na nusu ya klorini. Tutatengeneza lita 20 za jiki. Hii ni jiki ambayo inaweza kutumika popote pale na ikatumika vizuri kabisa, kila mtu akaweza kutumia na matumizi yake. Kama tunavyojua, nguo ambayo haina rangi, yani nguo nyeupe. Kuna mwingine anaweza asielewe kwamba jiki inaweza kufulia nguo yoyote. Hapana, jiki unafulia kwenye nguo nyeupe. Ukiweka nguo ya rangi itatoa rangi yote. Kwa hiyo tunaitumia tu kwa ajili ya nguo nyeupe, lakini pia tunaitumia tu kwa ajili ya kukata harufu pia chooni. Iwapo choo yako ina harufu kali ndani, ukae utulie, unamwaga dawa na dawa, chukua hiyo jiki yako kamwage, utanishukuru siku moja. Hatua ya kwanza tutakayoifanya ili tutengeneze jiki tukiwa na matirio yetu, tutakachokifanya cha kwanza kabisa, tutaandaa maji yetu ambayo ni lita 20. Tukishaandaa yale maji, hakikisha una mti ambao utakutumia kwa ajili ya kukorogea. Hivyo ni vifaa sasa. Maji yako lita 20, uwe na mti wa tayari wa kukorogea. Alafu tutakachokifanya cha kwanza kabisa, tutamimina klorini. Tutahakikisha tunaikoroga mpaka itakapoyeyuka. Ikishayeyuka vizuri, tutamimina soda ash. Nayo pia tutaikoroga mpaka tutakapofika mwisho, kwamba tuhakikishe imeyeyuka. Ndani ya hayo maji tutayakoroga mpaka isipungue dakika 20. Itakapokuwa tumeshaikoroga imeyeyuka, tutayafunika. Baada ya nusu saa sasa, yale maji ya klorini na soda ash, tutakachokifanya sasa, tutakuwa tumefunika, yatakuwa kama kuna povu juu, litakuwa limestipu chini. Baada ya hapo, unaweza fanya package ukaingia sokoni ukauza.
Na mara baada ya kusikia maelezo hayo ya awali, sasa tuingie moja kwa moja katika ujifunzaji wa kutengeneza jiki kwa vitendo.
Hatua ya kwanza tutakayoifanya, tunamimina maji yetu kwa ajili ya kukoroga. Kwa hiyo tutaendelea kumimina maji yetu pale tunapohitaji, lakini kwanza kwa sababu kuna ingredients zinaongeza tunaziweka humu, kwa hiyo haya maji yanatakiwa yasijae, yani usifikishe. Hii itakapokuja kuweka zile ingredient maji yataongezeka. Kwa hiyo tunaweka inapungua kama lita 1 2 ili kufikisha ile lita 20. Kwa hiyo tutaishia hapo kama unapoyaona. Kwa hiyo mti wetu ni huu hapa, tutakuwa tumeuandaa kwa ajili ya kukoroga. Sasa nitavaa maski na kila kitu kuweka vizuri sasa. Tunavaa tu kwa sababu unaweza kanidondokea au nikajikuta nimegusa maski, nimegusa nguo yangu, nikaondoa rangi ya nguo yangu, na sina matarajio, mimi natengeneza tu jiki. Kwa hiyo najiweka nadhifu kwa ajili ya kutengeneza hiki ninachotaka kutengeneza. Kwa hiyo nitavaa gloves, kuwa ndefu au fupi ni chaguo lako, ni wewe tu, sio lazima uvae fupi au sio lazima uvae ndefu. Navaa maski kwa ajili ya kujiprotect mimi mwenyewe, harufu nini. Kumbuka jiki ina harufu, na kama tunavyojua tunaenda kutengeneza sasa vitu vyenye harufu. Kwa hiyo unaweza ukavaa maski, ukavaa gloves, ukavaa miwani, ni wewe sasa. Sasa nitaanza kwa kuweka klorini. Nitaweka klorini, nitamimina klorini, nitaanza kukoroga sasa. Kama unavyoona nakoroga, nitakoroga kwa uelekeo mmoja. Ni utaratibu wa formula za kemikali, ni vizuri ukazikoroga kwa uelekeo mmoja. Kwa nitakoroga mpaka nitakapoona imeishiamo vizuri. Lazima ukoroge kwa uelekeo mmoja. Kemikali nyingi zinapenda kukorogwa kwa uelekeo mmoja. Kama unavyoona kuna povu linakuja juu yake. Kwa hiyo tutakoroga, koroga kwa uangalifu. Kumbuka hii ikidondoka kwenye nguo yako inabadilika rangi. Kwa hiyo unatakiwa kuikoroga kwa staa ili usimwage.
Utakoroga, utakoroga. Ukikoroga inaendelea kuyeyuka. Kwa hiyo utaikoroga vizuri kabisa mpaka uone kwamba uisikie huko chini kwamba imeyeyuka au haijayeyuka. Tutaikoroga, tutaikoroga kwa uelekeo mmoja. Angalau jipe maximum dakika 5 hadi 10 umekoroga vizuri. Utaona hata maji yenyewe nayo yanakuwa kama yanabadilika rangi yake. Tutakoroga vizuri kabisa kama tulivyokubaliana. Ukisikia chini kama bado inakwangua, ujue kwamba bado haijaisha. Una tabia ya kwenda kustip chini, kwa unavyoikoroga inayeyuka. Itayeyuka mpaka yote inahakikisha imeisha. Iwapo utakoroga vizuri, mwisho wa siku utakuta imestip chini kama unga. Kwa hiyo utakuwa umepoteza ingredient. Bora uikoroge iishe kabisa ndani ya, japo sio rahisi kuimaliza kabisa, lakini angalau uikoroge ishepo. Ukiangalia kama hivi unaona kuna kama maziwa maziwa, si ndio? Haya maziwa sasa ndio unatakiwa baada ya kuwa umeshaweka ingredients zako uyaache ya stipu chini. Yaani hii ni klorini, tukiweka na soda ash pia utaona nayo inaongeza kupanda juu. Kwa hiyo ili mambo yako yakae vizuri, hii unatakiwa uikoroge then uiache. Tukiangalia sasa, tunaweza sasa tukaongeza soda ash. Ongeza soda ash. Ongeza soda ash na then tutakoroga. Tukoroge. Ukiangalia kama imekuwa kama maziwa maziwa, lakini hii sikuogopeshe, mwisho wa siku ikitulia itakuwa jiki yetu nzuri kabisa. Nzuri kabisa. Unaweza sasa, kama unaweza unahitaji, unaweza ukawa na nguo za kufulia, wakati wa kuitumia unaweka masabuni yako ya maji humo kwenye hiyo jiki ukaichanganya, sio mbaya. Lakini kwa hapa kwenye kutengeneza jiki inatakiwa yawe ni maji na kemikali yake tu. Kuna mtu aliwahi kuniuliza kwa nini dada Bonge tunaweka sabuni, mwingine anakwambia mi siweki, mi naweka. Sio lazima, ni wewe na utengenezaji wako. Cha msingi hizi ingredient ambazo ni muhimu kwa ajili ya kutoa madoa umeziweka. Nakumbuka ukitumia jiki, ukimaliza kufulia nguo jiki ifue. Usipoifua kwa maji mengi ikatoka itatoboka. Kwa hiyo utakapotumia jiki wakati wa kufua nguo yako, hakikisha unaisuuza kwa maji mengi, ile jiki inatoka ndani ya nyuzi nyuzi za nguo, la sivyo itatoboka.
Unatumia jiki kiasi gani kwa nguo moja ama beseni la maji?
At least nusu lita. Ndio. Ukitumia mfano unafua nguo zako, inategemeana kwanza na nguo unazofua. Mfano labda unafua shati mbili tatu, tumia nusu dasani ndogo kwa ajili ya kulowekea. Unaloweka angalau dakika zisizopungua 15. Ndio. Unaweza ukachanganya na sabuni au ukawa umefua nguo ukaitoa uchafu wa juu juu, afu then ukailoweka kwenye jiki. Hakikisha nguo hiyo iwe nyeupe pe. Yaani sio nguo ya rangi rangi ukaichanganya, utakuta yote imekuwa nyeupe. Kwa hiyo ukishatumia utaroweka, afu then ndio utaiacha sasa. Alafu utakuja kuifua kwa maji mengi, itakuwa imetakata. Ukichukua hii jiki unaweza ukabadilisha nguo yoyote. Mfano nguo ina rangi rangi, labda nguo yako ni ya pinki, unafua haitakati, ukachukua hii jiki ukaidondoshea ile nguo, ukabadilisha muonekano wa ile nguo kuwa na madoadoa. Lakini hakikisha baada ya dakika kadhaa uifue. Usipoifua itatoboka. Kwa jiki ni nzuri lakini pia ni mbaya kwa sababu usipoifua vizuri nguo yako itachanika. Baada ya kuwa umeitumia, hakikisha unaisuuza kwa maji mengi, ile jiki inatoka kabisa ndani ya nguo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hivyo.
Jiki ina madhara gani hasa kiafya? Tuweze kufahamu hili ili tuone namna bora ya kujikinga.
Jiki kiafya lazima iwe, kwa sababu ni kemikali hizi, huwezi kunywa, huwezi kufanyaje, upaswi kutumia labda kuwapa watoto, lakini pia kuitunza mbali, maana kwa muonekano jiki iko kama maji. Sio rahisi mtoto kufahamu hii ni jiki, anaweza kahisi maji ya kunywa. Kwa hiyo utunze mbali, watoto wasitumie. Hii harufu haitoshi tu kukufanya uone kwamba mtoto atambue ni jiki. Kwa hiyo uhifadhi sehemu ambayo ni salama na ambayo ni inajulikana kabisa hii kifaa ni cha kusabuni ya jiki. Sio kila sehemu tu unaweza ukaweka. Ni hatari, unaweza ukakatika ulimi kwa sababu kuna klorini. Klorini ni hatari, ni kemikali ambayo ni mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa kuitunza tu kwa sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo iwapo umejikuta kwa namna moja au nyingine umeitumia pasipo labda kwa kula, kuishika sio mbaya ila kula sio. Kwa hiyo unatakiwa kutumia kuwahi hospitali. Sio kemikali, sio nzuri kuzishikashika wala kuzinusa. Jiki inasikika tu hata kwa harufu. Kuna kemikali zingine hazina harufu. Kwa hiyo kemikali yoyote usiiamini kuishika bila kutumia vifaa kinga. Kwa hiyo ni vizuri unapotengeneza jiki yako itunze sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo mpaka hapa tunaweza tukaiacha kwa ajili ya kuisubiri ipoe. Ukiangalia saizi iko kama maziwa, unaona ni kama maziwa, lakini itakapokuwa imetulia itakuwa kama maji kabisa meupe. Kwa hiyo unaweza ukaiacha kwa baadaye kwa ajili ya matumizi yako. Unafunga, unaitunza kwa ajili ya matumizi yako. Usiitumie wakati bado iko hivi, uiache steep kuanzia nusu saa kuendelea ndo unaweza ukaitumia. Ni vizuri tuseme kama mfano unatengeneza jioni, asubuhi ukaweza kuifanyia package. Hapa itakuwa imekuwa tayari. Hapa tayari jiki imeshakuwa tayari. Kwa hiyo hapa tuna baada ya nusu saa sasa tunaweza tukafungasha, ukaona sasa jiki yetu ikoje. Asante. Ngoja tufanye package.
Mtazamaji, baada ya kuona kwa vitendo namna ya kutengeneza jiki, sasa jiki yetu iko tayari kwa ajili ya kwenda sokoni, na hapa tayari imefanyiwa packaging.
Asante. Kama unavyoona tumeshafanya package kwenye vidumu vyetu. Tuna package tofauti tofauti. Kama nilivyosema, unaweza kupaki wewe kulingana na upendeleo wako au kulingana na wateja wako, unaweza ukapaki. Kama unavyoona sasa tumepaki lita tatu tatu hapa kwa ajili ya kuingiza sokoni. Usisahau weka stika, mweleze mtu ni nini kilichomo ndani ya dumu. Ukiangalia hizi dumu zetu kuna stika moja tumebandika stika kama kuonyesha kwamba ni nini kinaendelea na ni nini kimo ndani ya kidumu. Kwa hiyo kama kuna jiki, hizi zote ni jiki, mueleze mteja wako hii ni jiki, ni nzuri kwa matumizi yapi. Usisahau kuweka faida za jiki unapoitumia jiki. Kwa hiyo kama unavyoona, baada ya jiki kupoa, sasa tumeshaipaki, iko ndani ya madumu. Itaonekana katika muonekano wa kama umebeba maji, kumbe ni jiki. Utaitambua pia hata kwa harufu. Jiki ina harufu yake peke yake tofauti na products zingine. Kwa hiyo nikukaribishe, upe karibu somo letu, umelisikiliza kwa uzuri. Ingia sokoni mwanamke, pambana. Asante.
Mtazamaji, tufahamu pia soko la jiki likoje na mtaji wake ukoje pia.
Jiki ina faida. Kwanza nikukutamanishe tu kwamba ukiangalia chemical tulizotumia kutengeneza jiki, tumetumia shilingi 10,000 tu kutengeneza hiyo jiki. Lakini unaweza ukapata faida ya shilingi 40,000 au zaidi kulingana na wateja wako. Mimi mfano nauza hii dumu shilingi 7,000 ya jiki. Wewe ukipima nusu lita utapata shilingi ngapi? Ni wewe na wateja wako jinsi ulivyo. Ni biashara ambayo haitumii nguvu, haitumii riski, yani ni biashara rahisi ya mtaji mdogo. Unaweza ukazalisha kwa gharama ndogo tu ukaweza kupata sababu jiki nyingi na wateja wakaipenda na ukauza vizuri. Kwa sasa hivi soko la jiki ni kubwa kwa sababu watu wengi walishastaarabika, wanavaa nguo nyeupe, wanapenda kuwa smart. Kwa hiyo mtu aliyeko smart ni rahisi sana kutumia jiki. Lakini pia nikukumbushe kwamba tumezoea kuishi nyumba ambazo ni za self container. Wakati mwingine mtu kalala anaboeka na ile hali ya choo yumo ndani, lakini akiwa na jiki atatumia, itamsaidia. Kwa hiyo wewe unayeingia kwenye biashara hii usiogope, wateja wapo, biashara ipo.
Bonge ama Praxeda yeye ni mjasiriamali wa siku nyingi ambaye amekuwa akifanya ujasiriamali wa namna mbalimbali. Nini ambacho anasema hasa juu ya ujasiriamali na nini wito wake kwa jamii?
Ujasiriamali jamani unalipa. Hebu angalia mtaji wa shilingi 10,000 unazalisha shilingi 30,000 au zaidi. Niwatamanishe vijana wenzangu, niwatamanishe mama zangu, karibuni kwenye ujasiriamali. Kuliko nitoa ni siri yangu. Jaribu na wewe. Karibuni sana Bonge Soap. Namba zetu 0755 82 78 32. Lakini pia 0687 23 06 32. Tupo Mwanza, Buswelu, Tanzania.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Leo tumeona namna ya kutengeneza jiki. Unaweza kutengeneza jiki kwa matumizi ya nyumbani kwako, lakini unaweza kutengeneza jiki kwa ajili ya matumizi ya biashara. Ni wewe kuamua utengeneze kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwako ama utengeneze kwa ajili ya biashara. Mimi sina la zaidi, niishie hapa kwa leo kwa miadi ya kukutana na wewe katika kipindi kijacho. Mimi ni Sfelusi Ungolo, endelea kuitazama Hope Channel Tanzania.